Flag.
Haya, swaga swagire
Red flag.
Ndio.
na red flag ndio wakati wake.
Mm.
Na kama kawaida
Ana usizembee, ukifika una miaka 28 plus jumlisha, usipofanya haya, rafiki
una miaka mingapi msikilizaji?
yangu, hiyo ni swali zuri sana.
Kama umefikisha miaka 28 na kuendelea, sikiliza hapa.
Yanakuhusu haya.
Mm.
Haya, ya kwanza, wewe usiendelee kuchagua shughuli ya kipato.
Nimependa hiyo.
Kabisa hilo neno
Kwa wakati huu ni bora ufanye kazi yoyote halali hata kama huipendi.
Nimependa sana. Good.
Ni bora upate pesa
ni kweli.
Mm.
ujibane baadaye uanzishe kitu unachokipenda.
Kabisa.
Asante
Yaani hiyo imeenda hiyo
Asante. Ndio.
kabisa,
wanasema eh.
Haya,
unyama mwingi.
Mm.
kuongea siri zako kwa kila mtu.
Good.
Usiongee.
Good.
Sasa hiyo ni siri tena.
Sawa. Umeona tabia za kitoto, wewe umeshakuwa, sio mtoto tena.
Good. Mm. You're right.
Umeona humjui mbaya wako nani, mzuri wako nani.
Mm. Mm.
Umeona Haya, tunaendelea. Namba 3, usiendelee kushindana na marafiki.
Mm.
Yaani hiyo ni michezo watu bado waachie
Sawa sawa kabisa.
Shoga yangu
watoto wadogo.
Mm.
hicho kiatu unapa ni kiasi kidogo. Yaani kile kiatu lazima na mimi kidogo.
Mm.
Nimemwona Rita
Yaani lazima sikubali.
Mm.
tena bingwa wa viatu.
We? Mm.
Yaani ile jinsi lazima.
Mm-hmm.
We ile pochi lazima.
Mm.
Twende kabisa.
Umeona haya.
Ya nne.
Kulaumu wazazi.
Hey.
Wazazi wameshafanya yao, walishakulea, pati yao imeishia hapo.
Good.
Sasa hivi umeshakuwa mkubwa, unatakiwa kusimamia mwenyewe maisha yako.
Mm. Yeah. Sawa sawa.
Umeona
Mimi niliomba mnizae.
Nakuelewa.
Msinge nizaa mnadhani mimi ningekuwa kwenye nanili. Alafu baba wewe hujamtunza.
Mmenizaa kwenye familia ya kimaskini.
Mama wewe mwenyewe ulimkimbia baba.
Hiyo inahusu.
We vipi?
Umeona
Nimecheka hapa hata sijui ninachocheka ni nini. Eti mimi niliwatuma ni mnizae.
Usipuuzie afya yako. Na mmenizaa kwenye familia ya kimaskini, ndio.
Anamwambia babake na mamake. Hilo toto litakuwa linavuta bangi.
Yaani juzi zimekatuka.
Bwana, usipuuzie afya yako. Afya ndio mtaji, unajua Ehe.
Ya ngapi hiyo? Ya tano.
Kama una malengo makubwa, acha kulala na mtu yeyote.
Yeah.
Yaani tunazungumzia ngono zembe.
Wow. Wow.
Ndio.
I love it. I love it.
Kwa sababu hiyo inasemaje jamani?
Mm.
Yaani kataa kubali. Mtu ambaye unakutana naye kimwili, huyo mtu kwanza ana mamikosi yake, ana mabaraka yake, ana maroho yake ambayo anahangaika nayo kutoka kwenye ukoo wake.
Oh yeah. Mm.
Kwa kadri unavyolala nao
Mm.
Ya, unayavaa wewe sasa.
ndivyo ambavyo unabeba mikosi yao. Matokeo yake utakwenda huku na kule, utaufanywa kila maombi na bado jambo
Yeah.
Sura yako
halikae sawa.
Mm.
inaonekana nyeusi au huonekani kabisa. Maana huyo na mikosi yake, akija mwingine tena na ya kwake umebeba yote wewe.
Mm. Nakutia kiza. Mm.
Hivyo yani. Ehe, haya.
Sawa mama, umetisha mama.
Kuogopa kukataliwa. Mpaka sasa wangapi wamekukataa?
Wow. I love it.
Nashangaa
Sehemu ngapi umekataliwa? Ulikufa?
Wow.
hapo sasa.
Wow.
Usiogope kuchukua hatua kwa hofu ya kukataliwa.
Yale yale unakumbuka nilosema mimi kwenye inauma?
Asante sana.
Move on.
Ni kweli
Mm. Mm. Asikuwepo shoga.
Yani umekoswa, yani kwa kweli.
Oh, mtakuona baadaye YouTube.
Subiri wakati sahihi. Hupaswi kukurupuka, lakini pia hupaswi kuendelea kusogeza mambo mbele. Usipoangalia unaweza mpaka ufika uzee ukisubiri tu wakati sahihi. Umeelewa
Okay. Ya, fanya kitu sio umembwa.
Yani hapa Yani hapa nasubiri, yani nikipata milioni 5 ndio nataka nianze nifanye biashara yangu hiyo.
Unasubiri. Good.
Yani hapa nasubiri kwa nini nataka yani nikipata hivi na nili, yani hapa nasubiri.
Mm. Mm-hmm.
Subiri uone kama utapata.
Utaendelea kungoja mpaka.
Yani hauna buku unataka kupata milioni 5 vuva.
Sio kweli, sio rahisi.
Sahau.
Kevin Kibenje anamalizia kwa kusema ni kweli hakuna kuchelewa kwenye maisha, lakini kuna mambo unaweza kuyafanya ili usichelewe zaidi.
Ndio.
Sawa.
Si umeelewa?
Oh, umetisha.
Hakuna kuchelewa ila
Lakini
Lakini fanya vitu kwenye huo mchakato wako wa
ili
ili
kusubiri
usichelewe
usichelewe.
zaidi.
zaidi.